Hello, this is Mercy Junne and today I'm doing a loyalty test. So kuna huyu Mjamis anaitwa James na mpenzi wake anaitwa Rose. Sasa Rose ako majuu, ameniambia anampenda sana, anampenda sana James, anampenda tu ile sana. So anataka tu tujaribu aone kama ni kweli pia naye anampenda ama yeye anapenda mtu mwingine. So without wasting time, I'm calling James now. Let me see kama ako on ama rada ni gani. So if you need loyalty test, namba iko hapo chini, just take it. Njoo tujaribu pia wako uone place umewekwa. So I'm calling James, ameingia. Ndio aliniambia ako rude, anakuanga rude. Hello?
Hello?
Hello James, sasa
Poa sana.
uko poa?
Ah, niko poa.
Unaongea na Mercy Junne?
Ah,
Tunaweza ongea kidogo?
si tunaweza ongea?
Okay, thanks. Sasa kuna huyu mrembo niko naye hapa.
Ah,
Anasema we ni mpenzi wake.
ah.
Anasema anakupenda sana, sijui kama pia unamjua, unamtambua.
Ah, mimi aniambie tu jina peke yake.
So anataka tu useme jina lake ndio at least wajue unamtambua kwa kusema jina.
Si unajua yeye angekubali tu, unajua angekubali tu kuniambia jina alafu ndio sasa tuongee kutokea hapo sasa.
Kwani hujui mrembo wako jina, James?
Si ati sijui. Hmm? Ye, unajua kitu mbaya ni unapenda mtu na mtu anakupenda alafu yeye anataka tena kukupima venye unampenda.
Jina tu.
Si unajua hapo ndio shida.
Si ati ni kupima, maybe umechukulia vibaya, but yeye anataka tu useme jina lake, at least tu afeel tu poa, ajisikie tu ajue James anamtambua.
Sawa sawa, acha fanye hivi. Kama niamini kuwa simpendi, acha bakie hivyo, lakini mimi chenye najua nampenda vibaya sana, siwezi taka ati mpenzi wangu ananishuku ati sijui lazima niseme jina yake ndio afeel nikaa nampenda. Sitaki kitu kama hiyo,
So huwezi mtaja kabisa?
siwezi nikamtaja. Mi nataka tu aniamini, aniamini kuwa nampenda.
Wow.
Eh,
Sasa imagine ako hapa anangoja tu useme jina lake, only tu jina.
niseme jina yake.
Si unamjua mpenzi wako kama uko na wengi unaogopa kumtaja.
Sawa. Hapana, si ati naogopa kumtaja. Sawa sawa, Acha tufanye hivi, acha nimwambie. Ni Rosie ama ni nani?
Rosie?
Eh,
Si Rosie.
si Rosie ni nani basi?
Huyo mwingine ni nani apart from Rosie?
Apart from Rosie, unajua mi niko na wengi,
Uko na wengi?
niko na wengi,
Uko na wangapi?
niko na kitu kama watano hivi.
Hapa Kenya?
Eh?
Hapa Kenya?
Si hapa Kenya na mmoja yuko Kenya,
Moja ako wapi?
mmoja ako Gulf.
Jina yake ni nani mwenye ako Gulf?
Si unajua ubaya, wewe hutaki nimuongeleshe, at least tuelewane.
Fanya hivi.
Eh,
Huyu Rosie ako wapi?
huyu Rosie, huyu Rosie si ako Gulf.
Sasa mimi niko Kenya, siko Gulf.
Eh?
Mimi niko Kenya. Na mimi niko na yeye ako Kenya na mimi hapa sasa nakusikiza.
Hapana. Ndio maana nimekuambia mpatie simu tuongee.
Umesema uko na wengi, hebu sema second name, sema ni sema wa pili nione kama ni yeye.
Unajua wengine pia huwezi ukakumbuka jina zao.
Ai? Only so uko na only 5 girls, mbona usikumbuke jina zao?
Eh? Siwezi si unajua kuna wengine wa one siku moja, siku mbili, sasa si unaelewa kitu kama hiyo.
Sasa si Rosie ako mbali, hebu niambie wa Kenya mwenye unapenda.
Wakenya mwenye napenda. Mi na sasa na sipendi mtu hivyo tu, ndio hiyo tu ndio ukweli. Mwenye nilikuwa napenda alini heartbreak.
Anaitwa nani?
Mwenye nilikuwa napenda, mwenye nilikuwa napenda alikuwa anaitwa Winnie.
Awili.
Winnie.
Winnie. Ndio mwenye ulikuwa unapenda.
No, lakini alini heartbreak, yeye aliniachanga.
So saizi hao wengine unafanyia nini hao watano?
Hawa Basi unaelewa tu mwanaume lazima pia ajibambange tu kiasi, afeel ni kama saa yenye unataka ku relax unaweza waita relax nao.
Wote watano?
Alafu mwingine pia ha?
Wote watano au mmoja mmoja?
Si leo ukiita huyu, kesho ni mwingine, kesho yake tena ni mwingine, alafu tena wanaweza wakakutolea form pia.
So hiyo kazi ni kupeana tu, ukifeel umerelax unasikia tu mnapeana watano wote.
Eh.
Sasa kati ya watano wote plus na huyu mwenye ako Gulf, nani mwenye unapenda kabisa ama upendi mtu between them?
Eh. Mimi ndio nimekuambia, si unajua ukweli tu ya mwanaume, kuna tu yule msichana mmoja mwenye anapendanga kwa maisha yake, na mwenye nilikujanga kupenda alini heartbreak, aliniacha.
Exactly. So saizi haupendi mtu.
Sasa hizi sina mtu wa kupenda naye. Maybe kama unaweza kubali niongee na yeye tuanze kuelewana, at least anipatie hiyo assurance hata hii ni heartbreak, tutakuja kupendana, tunaanza fresh sasa.
So in short, uko na warembo wengi na hakuna mrembo unapenda between them, those five girls. Nilikuwa napenda alikuwa heartbreak na sasa hizi haupendi mtu.
Sasa sipendi.
Uko sure?
Niko sure.
Sawa.
Sawa. Na mbona umekataa nisimuongeleshe?
Ashasikia, unajui that was the only thing alikuwa anataka kusikia from your mouth.
Sawa sawa.
Poa. Huyu ni malaya na ako na warembo watano plus na Rosie just doing sita ama Rosie ako among those five, I don't know. But Rosie amesema anampenda, so sijui kutenda aje. So guys, kama kawaida tuambie Rosie afanye aje. Subscribe. Nawapenda sana, bye.